Ally Kamwe na ubisho wake. Nilipomwona Ali anaingia kisela uwanjani, niliiona mitaa. Nilimwona kijana ambaye hakuwa yoyote. Nilimwona mtoto wa mtaa mwenye njaa ambaye aligoma kurudi nyuma. Niliiona ndoto iliyogoma kufa, mbegu iliyopandwa kwenye miamba na ikachipua na kuota. Kama si ubishi na shida hii leo, tusingemwona Ali hapa alipo. Nani alikuwa na hofu na Ally Kamwe kuwa angeshindwa kulibeba tukio lile? Utambulisho wa wachezaji lilikuwa tukio rahisi kabisa kuliko maisha aliyotokea. Kaita wachezaji alafu akasepa. Ni Ali huyu aliyekataliwa, Ali aliyeishi maisha kuungaunga akiwa na umri mdogo, Ali ambaye hata yeye miaka 10 iliyopita hakujua kama angekuwa hapa, lakini leo amesimama mbele ya nchi, mbele ya Tanzania na Afrika kuipigania nembo ya Yanga, kuwasemea wananchi. Ni fahari iliyoje kuishi ndoto yako. Kutoka kuteswa na mapenzi, kupigwa matukio, kudondoka na kuinuka, kula mlo mmoja, kuishi geto Mbagala, kutoka kuwa fundi simu hadi kusimama kwenye jukwaa kama hili haikuwa rahisi, lakini amefika. Nilipomwona Ali anaingia uwanjani huku akidunda, nilisema yes, hakuna kitu kinashindikana wanangu. Nasema tena hakuna. Leo Ali siyo yule tena. Kwenye simu yake hana namba za Chausiku wala Mwajuma, majina mazito tu. Simu zinaita, akiongea nchi nasikiliza, wananchi wanampenda. Kamwe leo anakanyaga bebezi ambazo kipindi huko Mbagala alikuwa anaziangalia kwenye simu, huku mkono mmoja ameshika mafuta Baby Care. Sio maajabu ya manabii wala uchawi, ni ndoto, akili, moyo na roho. Ali alichagua njia yake, kisha akachagua kufa nayo. Hii picha ya kutia moyo kwa kila mtoto mwenye ndoto, kwa kila kijana anayepambana na maisha, kwa kila mtu ambaye leo anaonekana wa kawaida, anayechukuliwa poa. Amka mwanangu, huyo sio wewe. Mtazame Ali kama angekubali kubaki mtaani, kama angekubali kuendelea kuwa chini, leo asingekuwa hapa. Mwanangu Ali ni msemaji wa Yanga, ujue hii sio masiara. Ali ana umati wa watu wengi unaomsikiliza, akiwemo wewe shabiki wa Mwananchi. Unaogopa nini? Huko huko ulipo unaweza kuwa umtakaye. Watu wanaokukataa leo watakukumbuka siku moja kama ukigoma kurudi nyuma, lakini ukikata tamaa utaendelea kusemwa na kuchukuliwa poa hadi ujute kuzaliwa. Usikate tamaa kwa sababu tu leo haupo unapotaka kuwa, maana mtoto wa mtaani anaweza kusimama mbele ya mamilioni ya wananchi akiwa amebeba nembo kubwa na kuandika historia yake. Nilipomwona Ali niliiona mitaa. Mimi ni Steve Champion.